Mnanielewa? Mnanisikia? Na nyie vijana waharibifu mnanisikia? Wako kimya kama vile hawapo. Hebu kama umekaa karibu na kijana, angalia body language kwenye macho. Wale waharibifu wanajulikana kabisa kwenye macho. Yaani kwamba huyu ni mharibifu wa binti za watu. Ndio maana mimi niliwapa mbinu vijana. Nikasema akisema nataka kukuoa, mwambie, muulize maswali matatu. Kwa jina la Mungu Baba unasemaje? Nataka nikuoe. Kwa jina la Mungu Mwana nakuuliza. Kwa jina la Mungu Roho Mtakatifu unasemaje? Nataka nikuoe. Serious? Sawa, na mimi nimekubali. Kwambia umekubali? Okay, sawa. Tegea Jumapili. Ibada inapoisha pale tumeshasema neema, sara ya Bwana si neema, watu watoke. Anapotoka tumwambie mchungaji anakuita ofisini. Mchungaji, anakuita ofisini. Kuna shida gani? Twende tu. Anakuita. Mkifika kwa mchungaji, mchungaji kuna shida gani? Eti uliniita. Ambia, ni mimi nimemleta. Baba, maombi yako yamejibiwa. Uliniombea kwamba nipate mwenza, Mungu amejibu, huyu hapa. Nimeona kwa kuwa uchumba sio uchawi, utuombee. Tuombee, tupige magoti, tuombee, na ukishamaliza kutuombea uweke kwenye announcement ya Jumapili. Ukatangaze kanisani kwamba jamani tuwaombee fulani na fulani wameanza uchumba, ili kama kuna watu walikuwa wanatunyemelea wajue sisi application tayari. Lakini sasa mnayaficha ficha. Unaficha uchumba huu, unaoficha wa nini? Ndio maana nakukula. Alafu baadaye anakuacha kwenye mataa. Alafu baadaye unarudi kulia kwa mchungaji. Mchungaji ameniacha. Sasa kama amekuacha kuna shida gani? Si mwingine atakuja. Angeniacha hivi hivi, amefanyaje? Yaani amenichezea sana. Yaani wewe ulikubali kwa kiwanja cha mazoezi. Hivi kweli binti mwenye future ya kuwa mke wa mtu unakubali aje kufanya uzinzi na umalaya wa namna hiyo? Na ndio maana hata wengine wakioa ndoa zao hazina amani, kwa sababu misingi yao ili ndoa nyingi mchungaji tunazofunga hapa